Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana. Ni mwaka mpya, mwaka 2024, tunapatana kwenye makala ya kwanza ya Mawimbi ya Wiki. Mwaka huu tuna mengi yale ambayo tutakuwa tunazungumzia, na leo hii kuna yale ambayo yameweza kujitokeza leo hii wakati ule ambao kumekuwepo na maandamano ya wale ambao ni mawakili kutoka kaunti mbalimbali wakitaka kuwepo na kuheshimiwa kwa uhuru wa mahakama. Vile vile wiki hii tumeweza kuona jinsi ambavyo baadhi ya shule zimekuwa zikijitokeza zikilalamikia matokeo ya KCSE yale ambayo yaliweza kutolewa na waziri wa elimu anayejulikana kama Ezekiel Machogu. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni Mheshimiwa Yohana Munyao, mmoja kati ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Machakos, na vile vile alikuwa ni examiner katika mtihani kabla hajaweza kuingia katika ulingo wa siasa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante Bwana Zeblon.
Asante. Tuanzie na hapa Mheshimiwa, wewe ulikuwa mmoja wale ambao walikuwa ni watahini examiner katika mitihani ya awali. Tuanzie katika mjadala huo, na tumeweza kuona jinsi ambavyo kumeweza kujitokeza mwanzo matokeo haya yote ya KCPE, ya KCSE. Tuliweza kuwa nawe mwaka uliopita tukiwa tunazungumzia kuhusu matokeo ya KCPE na jinsi ambavyo kulikuwa na lalama nyingi, lakini tumeweza kuona yale ambayo yaliweza kujitokeza katika matokeo yale yameweza kujitokeza katika matokeo haya ya KCSE. Pengine uliridhishwa na matokeo haya?
Asante sana Bwana Zeblon na asante sana Undugu TV kwa kunialika niweze kuchangia kwa mambo ambao yanatupata kama nchi na vile vile kwa watoto wetu na sana sana kuhusu mambo ya mtihani. Ningependa niseme ya kwamba kama vile umetaja, nimekuwa examiner, nilikuwa mwalimu, nilikuwa examiner, niki examine karatasi la hesabu, na nataka niseme ya kwamba process vile ilikuwa na natumai inapaswa kuwa hata hivi sasa ni kwamba karatasi linapofanywa na wanafunzi wa kidato cha nne, watu examiners wakienda for marking, kitu cha kwanza labda hata before waende marking, mtihani ukimalizika, kuna senior examiners wenye wanapata karatasi, wanachukua karatasi at random, hata wao kwanza wanafanya huo mtihani. Wanafanya mtihani alafu wanachukua karatasi la mwanafunzi at random several papers, alafu wanapaswa wao wakifanya mtihani it is marked by other more senior examiners. Unamakiwa alafu wanaona we umeweza kuperform namna gani. Alafu kutoka hapo mnajadiliana mambo ya marking scheme, kama umekosea kwa sababu labda haukupata alama 100 juu ya 100, mna discuss hiyo marking scheme, mnaona ni wapi argument yako kuhusu hii item ilikuwa namna gani, na huyo mwingine. Kama mko watu kama 500 kwa examination center, mnafanya hiyo karatasi, mnaenda through the marking scheme. Alafu kuna zile tunaita dummies. Karatasi moja la mwanafunzi linachukuliwa ambalo lilikuwa limesahihishwa na a senior examiner. Kama mwanafunzi alikuwa amepata kwa mfano alama 80 ama alama 54 kutoka kwa huyo senior examiner, na wameweza kujadiliana kama team of examiners, wakaona kwa kweli huo mwanafunzi alikuwa apate alama 54. Basi hiyo inatolewa photocopies 500 kama examiners ni 500. Na mnapewa hata nyinyi mfanye marking. Mtaweza kumark nyinyi wote mkiwa 500, alafu tuangalie kila mmoja amepata alama ngapi. Wengine wamepata alama 50, wengine labda 58. Kuna items zenye utakuwa umeona hii working ya huu mwanafunzi Uelewe hivi, mwingine aelewe hivyo, labda wewe umnyime alama, mwingine ampee hiyo alama, ama ampee alama wakati hakuwa anapaswa kupewa alama, na hiyo italeta utofauti wa the final mark yenye mtapata. So kutoka hapo mtaanza sasa kudiscuss kwa nini swali la kwanza umempea alama 3 zikiwa ni 4, kwa nini mimi nimempea zote 4 hivyo, alafu mlainishe nyinyi wote. Mtafanya hiyo zoezi kwa makaratasi kama kutoka kwa wanafunzi, tuseme hata kama ni 5 ama 6, mkifanya hata mtihani mpaka nyinyi wote psychologically munawekwa kwa kiwango kimoja. Reasoning inakuwa the same, the way of looking at the items inakuwa the same before mwanze live papers kutoka kwa wanafunzi.
Naam, umeeleza vizuri kuhusu vile ambavyo mlikuwa mnasahihisha. Na sasa swali lile ambalo limekuwa likijitokeza, pengine ni kipi kile ambacho kinafanya usahihishaji wa yale ambayo ni matokeo ya mtihani yawe kwamba yanakinzana? Tumeweza kuona wanafunzi wengine wakijitokeza wanasema kwamba sisi hatukuwa tunapaswa kupata alama kama hii. Mfano katika shule iliyoko inaitwa, nadhani inaitwa Oroba katika kaunti ya Siaya, walisema kwamba wengine wao waliweza kupata alama kutoka C- kurudi chini, na hiyo haikuwa ndio alama ile ambayo walikuwa wanatarajia. Je, ni kipi kipengine kwa mawazo yako kinafanya haya yote yaweze kutokea?
Asante. Kama vile nilivyoelezea, hayo mambo yote ambayo huwa yanafanyika wakati wa marking of exams inahitaji wakati wa kutosha. Sasa tumeona kuanzia sijui ni mwaka wa 2016 kuna mabadiliko yalitokea kwa sababu kama nchi yetu ya Kenya, mimi nikichaguliwa kuwa waziri, kuna yale mambo ambayo nataka niwe tofauti na yule mwingine. So tunaona kuanzia mwaka wa 2016, hiyo ndiyo safari ya kwanza ambayo tuliona wanafunzi waliweza kuanguka kwa wingi, na tuliona hata kuna karatasi zingine kupata mark ya A ilikuwa ni shida. Kwanza nimesema hiyo process inahitaji wakati wa kutosha kwa sababu marking is a tedious exercise. Na mkipata fatigue, tuliweza kuona hata wakati sisi tulikuwa tunasahihisha makaratasi, uliweza kuona mtu ameshinda siku nzima akifanya marking, the following day ameamka mapema, kuna targets anapaswa kumeet za marking. Alafu wakati wa entry ya marks kwa the computer sheet, ilikuwa kunatokea visa ambavyo wakati mwingine ilikuwa hata wewe unashangaa mtu instead ya kwa sababu ya hiyo fatigue. Kuna section A, alama za section A kwa karatasi, na kuna alama za section B kwa hiyo karatasi, na kuna grand total. Kwa hiyo harakati ya kuharakisha na fatigue, unaona mtu amewekea mwanafunzi alama za part A kama the grand total. Labda ulikuwa umepata 24 part A na 36 part B, hiyo total ni 60, lakini anaona kwa haraka part A anamwekea alama ya 24. Mwingine juu ya hizo, and this is very factual, mwingine juu ya hiyo fatigue na haraka, unaona anaendelea kusoma index numbers. Mwingine unaona amemwekea index number. Because there was the process was a bit strict and serious. Ulikuwa unaandika report uonyeshe hii 24 umeweka imetoka wapi, sio from blues. Udhibitishe umekosea ukaweka alama za part 1, part A, sio the grand total. But because of the hurry, we want to, tunataka ati by the end of 2 weeks the results are out. With all that fatigue na kukimbizwa, chances of messing up with the exam, kwa sababu kila mtu anaharakisha aweze kumaliza hiyo, it is very likely that tutaweza kupata makosa kama hayo. Na vile vile wakati huo kulikuanga na kuna kuanga na ukisahihisha unapea mwenzako, kuna checkers na cross checkers. Mnakuwa in a team, that team unapea mwenzako hiyo kazi, au wengine wanapea another team hiyo kazi.
Na hiyo inahitaji wakati wa kutosha. Kukiwa wakati umepunguzwa, kufanya hayo yote yanakuwa sio rahisi, na nashuku ya kwamba watu wanafanya kuharakisha ili wahakikishe wamerelease mtihani in record time, lakini wana release makosa in record time.
Umekuja vizuri hapo kwa makosa. Kwa mara ya kwanza tumeweza kuona wanafunzi 48,000 wamepata alama ya E, na ni jambo lile ambalo ni la kusikitisha sana, ukiona kwamba kuna idadi kubwa sana ya wanafunzi wale ambao wameweza kupata alama ya E, ile ambayo hadi kufikia sasa sidhani mmoja anaweza elekea na karatasi kama ile athibitishe kwamba mbona haukupata alama angalau ile ambayo inaweza onyeshana kwamba ulikuwa unaelewa kitu katika shule ya upili. Pengine kama mwalimu, ni kipi kinafanya wanafunzi wetu wengi sana waweze kupata alama kama ile?
Asante Bwana Zeblon, but hiyo ni kufikiria kwangu. Now that we are transiting, tunatoka from 844 yenye imekuwa more of exam oriented to CBC, which is more of competence based. Na hiyo ingekuwa ni makosa sana kwa sababu kama ni job market, kama ni courses na kila kitu, system unless iishe kabisa, kama ni 844, unless tuwe na the last class, tunaweza legea na tuanze kupunish wanafunzi kwa sababu going forward mambo ya marks hayatakuwa ni muhimu. Itakuwa wewe ni mwema kwa muziki, mimi niko bora kwa kitu kingine. So it is like now serikali imeanza kutreat wanafunzi kama hiyo, na ndio hawaweki sasa, hawaweki uzito zaidi kwa mambo ya alama, utapata alama gani? Okay, kuchangia hayo ningependa niseme ya kwamba kupata so many E's, mtihani yoyote kama ni exam, the current system, mtihani inapaswa kudiscriminate ability ya wanafunzi na iwe ni mtihani ambao ni standard. Mtihani standard haipaswi kuangusha ati uone ya kwamba most of wale ambao walifanya huo mtihani ni wale ambao walianguka. Tunajua hata kwa standardization na generally processing of exams kuna ile tunaita normal distribution curve. Watu wachache waweze kuexcel with S, moderate, tuone hiyo namba imeenda those who are average, and that is very normal in life. Na wengine wale ambao wamefanya vibaya sana bado wawe wachache. Lakini if the distribution is skewed, wale wengi ni wale wameanguka, it is either hiyo mtihani was not properly set, haikuwa meant for that level of learners, ama there was something wrong which happened during or ama wakati wa marking of that exam. Yes.
Maswali mawili ya mwisho tukiwa tunamalizia katika awamu hii ya kwanza. Kuna wale ambao wanadhana kwamba Waziri Ezekiel Machogu hana uwezo wa kusimamia ile wizara ile ambayo inahitaji ueledi mwingi na uelewa mwingi katika wizara ya elimu, kwa sababu tangu akuje tumeweza kuona haya yote, mambo kama haya yatakaweza kujitokeza. Sidhani nimeweza kuona jambo kama hili likijitokeza, wanafunzi wakiwa wanalalamikia, wakiwa wanalalama kuhusu alama zao, wakisema kwamba hawakuwa wanadhani watapata alama kama zile. Pengine kwa maoni yako kama mwalimu, unahisi kana kwamba Waziri Machogu na wale ambao wako chini yake wapo na uwezo wa kusimamia wizara kama elimu?
Asante Bwana Zeblon, but kwangu mimi naweza sema ya kwamba kiwango cha waziri, okay, huyo ni mtu ako kiwango cha policy level na kuna wale ambao ni technical. So kama tunaajiri watu based on their ability na expertise na skills, na wanaweza, wale ambao wanafanya kiwango cha technical levels wanapaswa kuwa wanaelewa na hayo mambo vizuri zaidi. Alafu sasa changamoto kingine ambacho najua na which is also common kwa idara nyingi sana hapa nchini ni kama mimi niko at policy level kama waziri na sisikizi wale ambao wako nyuma yangu ama chini yangu who are experts. So inaweza tegemea Kama wale ambao ni technical chenye wana advise waziri anaitikia, ama yeye anataka kuwa original aonyeshe yeye ndio waziri. Lakini hata hivyo, hata kama ni policy level, inahitaji mtu ambao ako na background such that hata ukipewa mawaidha na your technical team, uko tu hata wewe na uwezo wa kudigest hii advice itaserve watu wetu namna gani, itawadhuru namna gani, so that you can reason together kwa round table. Sio ati whatever you are being fed we ni mtu wa yes, yes, yes. Ukiwa mtu wa yes inamaanisha ukipotoshwa basi wewe ndio utapata blame yote, lakini unapaswa kuwa na knowledge na experience ambao unaweza engage na reason out with your even with your technical people.
Hapo kwa Waziri Machogu amesema kwamba, na ni msimamo wa wizara nzima, sio wa msimamo wake peke yake, eti kwamba wanafunzi wale ambao hawakuweza kupata alama zao za class 8 wataweza kuelekea katika shule za upili moja kwa moja, hata kama hawakuweza kupata alama zile za class 8 kwa sababu pengine hawakupata matokeo ya KCPE na vile vile hawakufanya.
Yes.
Hilo ni jambo la kwanza na la kipekee lile ambalo limeweza kujitokeza. Mwanzo muondoko huo kama mwalimu uliona kana kwamba ulikuwa ni sahihi?
Siwezi sema ulikuwa ni sahihi, na ndio nasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo transition, the behaviors we are seeing ni kwamba exams are becoming now meaningless, kwa sababu you cannot imagine zama zile ama wakati hatukuwa tumeanza CBC, hiyo ni kitu ambacho it was next to impossible, kwa sababu tulijua mtihani ama grading ama marks ndio angetumika kukuplace either in a national school according to your ability, kwa sababu wakati mwingine mwanafunzi mwenye, kwa sababu sisi wote hatujabarikiwa na mambo ya academics, mwanafunzi awe ability yake ni ya like 190 marks, na by placing them kuwaweka vile ambavyo ati walisemekana waende tu hata bila matokeo, umweke kwa level ya tuseme shule kama Alliance ama Starehe Boys Center ambapo wengi wao wako na alama zaidi, isipokuwa kuna ile quota system, lakini wengi wao wana alama za juu zaidi. Mwanafunzi huyo mwanafunzi akiwa hapo, by the way, inachangia wakati mwingine hata kuzidiwa, kwa sababu ukijua psychologically you are the last in terms of marks, na bado sio ati we ni average student, wewe uko huko nyuma, unazidiwa kwa sababu mkifanya mitihani wewe ndio uko nyuma mkifanya, na unaendelea mpaka unakubali wewe kama mwanafunzi, kwa kweli mimi ni mjinga na siwezi. Lakini when you are placed, ukiwekwa kwa watu wanafunzi ambao mnalingana kiwango kiasi juu ya maybe intelligence, hapo competition inakuwa very fair, na wewe wakati mwingine ukijikaza unaona nimeshinda watano, wakati mwingine unaona hata unazidisha kujipeana ili ufanye vyema. Lakini hata tukiwa primary kuna wakati mwingine tulikuwa tunapangwa na it is proven psychologically, tulikuwa tunapangwa in groups. Naona group red, group B, group green, ili wale ambao ni top kwa class wakati mwingine wako pamoja, wale ambao ni middle wako pamoja, the bottom quarter wako pamoja. For your attention, unapeana attention nyingi kwa the bottom kwa sababu unataka kuwainua. Wakichanganyikana hivyo, kuna mwingine ameelewa, wakati we ukimalizia tu hivyo ameelewa na kila kitu, na kuna mwingine anashindwa ni nini unajaribu kuelezea. So huwezi tu kuchukua wanafunzi na kuanza kuwaweka kwa sababu hiyo sio fair. Haujajua ability yao, na wale ambao wanaenda kuwaweka pamoja na wao, labda wengine wataweza kuwa wangepita na waendelee vizuri, wengine wataweza changanyikiwa. We are only getting rid of them. Tunataka huyo aingie hapo form 4 either anguke ama apite, na kwa sababu very soon mitihani kwetu haitakuwa na maana, atakuwa sio wa CBC, ni wa 844, lakini ana mark alama na mtihani na kupata course ni lazima afuate ama awe amepita mtihani ili ajiunge na either chuo kikuu ama colleges, kinyume na The approach ya CBC.
Shikilia hapo. Ni katika awamu ya kwanza, makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Tumezungumza hapa kuhusu jinsi ambavyo kitendawili kizima kile ambacho kinazunguka katika sekta ya elimu. Tukirejea, tutakuwa tunazungumza kuhusu uhuru wa mahakama. Tumeweza kuona wale ambao ni mawakili wakijitokeza wakimtaka Rais William Ruto na viongozi wengine waweze kuheshimu mahakama. Pia kwa wiki hii nzima tumekuwa tukimwona Rais William Ruto akielekeza majembe yake kwa idara ya mahakama na vile vile akikashifu swala nzima la ufisadi katika idara zote za serikali. Una fursa ya kuzungumza nasi 0782705705 tukirejea hayo na mengine mengi.